Dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Ameamua,
hey.
nani apinge?
Bwana, wewe ni mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo wa utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kosa lake kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho wako Mtakatifu, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapomtazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja, roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja Bikira Maria mwenye heri, mama Barua cha ukosi ujenzi. Tunashukuru sana wote waliofika, viongozi waliofika, walikuwa waungwana, wamekuwa watii, wamekuja wameitikia mwito na tualiko, lakini ya upendo na unyenyekevu wetu tukakubali kufanya jambo hili, tukakaa mchakato ukaanza. Baada ya hapo tukaambiwa, tukasema tena tutachangiaje? Tunaomba tupewe mwongozo, tunataka tuone kanisa je likoje na gharama zake. Tukahangaika, tukateseka, tukafanya kanisa maliona hapo nje na gharama zake milioni 2 milioni 200. Tumewaambia. Baada ya hapo tukachagua kamati ya ujenzi, tukawakabidhi jambo. Wenzetu wa halmashauri na kamati ya ujenzi wakakaa chini, wakatafakari, wakafikiria watawezaje kutekeleza agizo la waumini. Basi wakatuwekea mchakato, wakatupangia, wakatugawia kila mtu gawio lake. Kulikuwa na familia, jumuiya na kanda. Kazi imefanyika, tumegawiwa gawio, kila mmoja anatakiwa kufanya nini kwa mwezi mmoja na kwa miezi mitatu. Jana ilikuwa siku maalum ya kujua utakwenda wapi. Kuna jumuiya zimejitahidi na zinajitahidi, kuna jumuiya mpaka leo hawajaanza bado. Yaani kuna jumuiya hawajaanza, eti wako kwenye mchakato, sio wataanza lini bwana, wako kwenye mchakato. Sasa ni nani hao wako kwenye mchakato? Hata viongozi wenyewe, hata viongozi wa jumuiya nao kwenye mchakato. Huku ni kukatishana tamaa, wengine wameanza, wengine wanaendelea, wengine bado, wengine mpaka leo bado wanahoji, wengine mpaka leo bado wanahoji. Kwa nini watu wamegawanyika? Kanisa ni kubwa, linahitaji mahitaji hayo. Sasa fanyeje? Wengine wanasema eti mtu binafsi, eti kaya, eti jumuiya, mtu si huyo huyo. Shida iko wapi? Viongozi wameangalia na kutathmini, kukusaidia wewe kuondolea woga wa macho, kukata kwenye vipande. Wewe ukiona uchukue fungu moja, mbona unaruhusiwa, chukua mtu binafsi, chukua kaya, chukua jumuiya, basi si fungu moja hiyo wewe mwenyewe unajipangia. Lakini viongozi wameona angalau wakuwajibishe, uwajibike kama mtu binafsi kwa upendo wako na imani yako. Mbili, kama familia, baba na mama na watoto na wajukuu na majirani walioko karibu na walioko mbali, tuwachangie. Tatu, kama jumuiya tutegemea mwezi huu tupate milioni 75. Kutoka milioni 75 tumepata milioni 5. Je, tutafika kweli? Tutafika waumini? Kuna familia moja imetoa milioni 1. Kuna familia moja imeweka milioni 3. Lakini katikati ya jana una jumuiya hata senti 5 hajatoa. Kanda nzima hajafika hata 500,000. Inakuwaje sasa? Sasa hiyo alitoa milioni 3, milioni 1, serikali kama kumbe jambo haliwezekani, anakata tamaa. Kila mmoja ajitahidi, kila mmoja afanye kama Mungu alivyokujalia. Kuuza Pesa kwenye kuimba hivyo hivyo kwenye mchango hivi tuwe hivyo hivyo. Jinsi tunavyopendeza, tunapendeza na nyie. Najua tunapendeza nyie. Najua tunakuja kanisani kwa ajili yenu nyie. Hivyo hivyo na roho yenu sio nzuri. Tabia zenu nzuri, michango mtoe. Kristo. Mnavaa vizuri na mchango mtoe. Sasa inakuwaje? Kristo mtatoa eh? Mtatoa. Tumsifu Kristo. Basi angalau mwezi wa 10 tuonyeshe angalau mwelekeo. Watumishi wa altari tunashukuru sana. Wewe umekuja vizuri, umevaa vizuri, umetumikia vizuri. Mungu awabariki sana. Tabariki na viongozi wote wa parokia Mjango na jumuiya pamoja na Baba Mtume pamoja na kwaya zote. Tunakimbilia Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba wazazi waandae mataji yao kwa watoto wakitoka mlangoni tu mnawavisha, alafu hapa napiga picha pamoja na mataji na